Msikilizaji, nataka nizungumzie faida za kulala tuputupu, faida za kulala uchi. Wewe unalala na nguo, mwanamke ama mwanamume, wewe unajua raha, unajua utamu wa kulala tuputupu. Kulala uchi na mpenzi wako, msikilizaji, ni jambo linaloeleweka vibaya sana na watu wengi, but if you didn't know, lina faida nyingi sana za kiafya, lina faida nyingi sana za kimapenzi na za kisaikolojia. Kuna tafiti nyingi tu ambazo zinaonyesha kwamba mazoea ya kulala tuputupu, mazoea ya kulala uchi yanaweza kusaidia kuboresha uhusiano wa kimapenzi, kuimarisha afya ya mwili na kuongeza kiwango cha furaha kwa wanandoa. Faida ya kwanza, kuimarisha ukaribu na mahusiano. Kulala tuputupu, msikilizaji, huongeza ukaribu kati ya wapenzi na wanandoa kwa sababu ya mguso wa ngozi kwa ngozi. Hapo patamu. Hii inaongeza ile homoni ambayo inajulikana kama oxytocin, na hususan kazi yake hii ama inajulikana kama homoni ya mapenzi ambayo inaimarisha upendo na uaminifu kati ya wapenzi. Sasa faida za kuimarisha ukuruba ama ukaribu ni pamoja na kuongeza hisia za mapenzi na mshikamano, kupunguza msongo wa mawazo ndani ya mahusiano, lakini pia kuwezesha mawasiliano bora ya kihisia. Sasa kama wewe ulikuwa unapenda kulala na nguo, baada ya kusikiliza kipindi lala tuputupu. Faida ya pili, inaboresha usingizi. Kulala uchi, msikilizaji, kulala tuputupu inasaidia mwili kupunguza joto kupita kiasi. Hivyo inakuwezesha wewe kulala kwa haraka na kwa usingizi mzuri zaidi. Sasa faida za kulala vizuri ni pamoja na kupunguza matatizo ya kukosa usingizi, kuimarisha afya ya ubongo na kumbukumbu, lakini pia kuongeza nguvu na kuimarisha mwili kwa siku inayofuata. Faida ya tatu ni kuongeza utengenezaji za homoni za furaha. Mguso wa ngozi kwa ngozi. Ha? Mguso wa ngozi kwa ngozi huchochea mwili kutengeneza homoni za furaha kama oxytocin na dopamine ambazo huongeza furaha na kuridhika katika mahusiano, kupunguza mfadhaiko na wasiwasi, lakini pia kuboresha hali ya hisia na kuleta utulivu wa akili. Manake si mtavumbulana nyinyi mwisho wa siku. Si kwamba unalala tuputupu alafu unaiwekea mkono. Lazima muvumbulane. Faida ya nne ni kuimarisha kinga ya mwili. Kuongeza ama kuongezeka kwa homoni ya oxytocin, msikilizaji, na kupungua kwa msongo wa mawazo husaidia sana mfumo wa kinga mwilini na kufanya kazi vizuri zaidi. Na hii inaimarisha kuwa wapenzi wanaolala uchi mara kwa mara wanaweza kuwa na kinga bora dhidi ya magonjwa mbalimbali. Faida nyingine ni kuboresha afya ya ngozi. Kulala tuputupu, msikilizaji, huipa ngozi nafasi ya kupumua na kupunguza unyevunyevu unaoweza kusababisha vipele na muwasho.
Na hii inasaidia kudhibiti kiwango cha joto mwilini, kuzuia magonjwa ya ngozi yanayosababishwa na jasho kupita kiasi, lakini pia kufanya ngozi iwe laini na yenye afya. So faida nyingine, msikilizaji, ni kuongeza msisimko wa kimapenzi, kwa sababu kulala tuputupu ama kulala uchi kunachochea hamu ya kuvumbulana, kwa sababu wewe unafanya masihara, mguso wa ngozi kwa ngozi. Na hiyo hali, msikilizaji, inaweza kusaidia wanandoa wenye matatizo ya ukaribu wa kimapenzi. Faida ni kuongeza msisimko wa kimapenzi kwa asili, kuboresha urafiki wa kimapenzi kwa muda mrefu, lakini pia kuongeza kuridhika kwa wanandoa katika mahusiano yao. Sababu nyingine ni kupunguza msongo wa mawazo na shinikizo la damu. Kulala tuputupu husaidia kupunguza kiwango cha cortisol, msikilizaji. Hii ni homoni ama homoni ya msongo wa mawazo. Okay? Na matokeo yake ni kwamba shinikizo la damu huwa linathibitiwa, afya ya moyo inaimarika, lakini pia hali ya utulivu wa mwili na akili pia huwa inaongezeka. Faida nyingine ni kuboresha uwezo wa uzazi wa mwanamume. Wewe mwanamume unainisikiliza na unainiangalia, kulala uchi, kulala tuputupu kutakusaidia kudumisha joto sahihi katika eneo lako la uzazi. Na hili jambo litakusaidia sana na litasaidia kuboresha uzalishaji wa mbegu za kiume kwa ubora na wa hali ya juu. Sasa ole wako wewe unailala na boksa. Oh, mimi nalala na boksa peke yake. Huko si kulala tuputupu. Kulala tuputupu ina maana yani kama vile ulivyozaliwa. Faida nyingine, msikilizaji, ni kuondoa kizuizi kati ya wapenzi. Ehe. Kulala tuputupu huongeza hali ya kujiamini na kupunguza haya kati ya wapenzi. Na jambo kama hili, msikilizaji, huimarisha uhusiano na kusaidia wanandoa katika uhuru, katika furaha wanapokuwa wanavumbulana. Hakuna kibaria, hakuna kizuizi. Mwanamume kosea wewe tu kwa kuiwekea mkono, lakini mash baby, rabi rabi nafsi, rabi katana, kama vile alivyozaliwa, utakosa kumvumbula? Hakuna kizuizi, wewe tu. Faida nyingine ni kuongeza uwezo wa kudhibiti uzito. Wakati wa usingizi, mwili kama mwili huwa unatengeneza homoni ya leptin, ambayo hii inasaidia kudhibiti hamu ya kula. Wapenzi wanapolala tuputupu hupata usingizi mzuri na hivyo kusaidia kudhibiti uzito kwa urahisi zaidi, kwa sababu mkilala tuputupu lazima mtavumbulana. Mkivumbulana ni zoezi, maana kuna kukunja, kuroli, kugeuza, kuinua, kupiga, si zoezi hilo? So of course inasaidia kuongeza uwezo wa kudhibiti uzito. Mwisho nikimalizia, msikilizaji, kulala tuputupu na mpenzi wako sio jambo la aibu, bali ni tabia yenye faida nyingi kama nilivyokuambia, kiafya, kimapenzi na kihisia. Sawa eh? Na husaidia sana kuimarisha uhusiano wa kimapenzi, inaboresha usingizi na kuongeza furaha kwa wanandoa. Ikiwa huna mazoea ya kulala tuputupu, basi jaribu kidogo kidogo. Trust me, leo unakwenda kulala, lala tuputupu. Hujazoea, lakini give it a try.
Na utaona tofauti kubwa sana katika uhusiano wako.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.